Na kwa mara nyingine tena katika hichi kigongo kingine kinaitwa Retribution. Ni MK the DJ moja kwa moja nikikuletea hichi kigongo. Ni short film ambayo ina dakika 13. Hebu kwanza twende moja kwa moja, tuache maneno mengi, tucheki kigongo chetu. MTCan Films wakishirikiana moja kwa moja na mimi wananiita MK the DJ kutoka katika Mr. Khan Movies Studio ambayo iko Mabibo Farasi, tunakuletea kwa mara nyingine tena hichi kigongo kingine kikiwa kimetengenezwa na Justin Cruz, sterling wetu anaitwa James McDonald, hivyo na Kate Oliver na wengineo wengi katika movie yetu ambayo inakwenda kwa jina la Retribution. Ni movie moja hatari sana, action movie. Kuna jamaa hapa anaingia katika hili jengo hili akiwa ni mtu mwenye wasiwasi kweli kweli, akiangalia kushoto na kulia, yani akiwa anaenda mwendo fulani ule wa kujiamiami. Akafika hapa akavaa kwanza gloves hizi ili asiache ushahidi au fingerprint wanaita kwa Kiswahili. Akatia hiyo kadi yake hapo ili aweze kufungua mlango ambao una lock maalum. Hatimaye ukafunguka. Akaingia hadi ndani hapo. Kama nilivyotoka kukuelekeza, kitu chetu kinaitwa Retribution. Jamaa akafika hapo akakata nyaya fulani ambazo zipo hapo katika kebo, akachomoa chomoa vitu vyake anavyojua yeye, akaunganisha madude yake yeye ili aweze kupata data ambazo zinaendelea nje na yeye huku ndani aweze kuziona. Aliunganisha kamera za jengo zima. Akawa hapo ameshazihaki, anatafuta tafuta vitu ambavyo anavijua yeye humu ndani. Akachekicheki akachekicheki, akaona kuna begi fulani lipo humu ndani ya kabati, akalifungua. Akatoa laptop fulani hivi, kompyuta mpakato ile. Akatoa na simu yake, akakuta message kutoka kwa Raven, anamwambiaje, una sekunde 30 tu za kufanya hili jambo. Kwa hiyo akachekicheki, akaseti sekunde 30 katika simu yake. Akaingiza kodi hizo coordinate, hatimaye akaingia katika system ya nini ya Interpol ambayo huko Marekani huko. Akaingiza na hizo nini password, hatimaye ikafunguka mzigo kama hivyo. Akicheki sekunde 30 tayari zishakwisha. Kwa hiyo ikabidi kile kitu ambacho alichokikopi aanze kukihamisha kwenye flash. Akahamisha kitu kwenye flash, kikawa kinaingia hapo taratibu. Hatimaye akaona katika message, simu yake imeingia message ambayo bwana, muda ushaisha, washajua upo hapo. Akiangalia katika kamera anaona wadau wanakuja kweli. Matusi kama yote ndani hapo. Amechanganyikiwa, ajue atafanya nini, maana tayari majamaa wanakuja na akiangalia mzigo bado hujamaliza. Hatimaye mzigo huu umemaliza. Akaona yes, nachomoa hapa na sepa. Akafanya utaratibu wa kuondoka eneo hilo kwa sababu tayari alichokitaka kishafanikisha. Huyo taratibu kabisa. Wale FBI tayari kwa washafika katika ile eneo, wakawa wanamtafuta jamaa. Jamaa naye akaona hapa sasa acha nikimbie, kishanuka. Akawa anatembea taratibu huyo, yani kama vile sio yeye. Akaona huko mbele kuna hali ya hatari, ikabidi arudi kule kule alipotoka mbio, na hatimaye nao FBI yao wakawa wamefika. Huyo akaona wacha niingie huko. FBI wakawa wamefika ile eneo, jamaa akapita njia za chini kwa chini huko za nje ya jengo. Hatimaye anatokea sehemu ambako wanapaki magari. Majamaa wakatoa silaha zao, wakasema moja mbili tatu ndani. Anacheki ndani, tayari jamaa kashatoka kitambo, hayupo. Jamaa kabidi aingie hapa acheki cheki kwenye ma system ma kompyuta nini maskili dibwa. Jamaa akatoka huku nje, hawajanikamata. Jamaa anacheki anaona tayari mzigo ushachukuliwa kitambo, kaona upuuzi mwingine wa kishenzi kabisa. Jamaa kashachukua mzigo wetu huyu, tunafanyaje? Sasa waambie walinzi hapo nje kwamba jamaa asitoke. Sisi ni FBI tumefika hapa, tunaona system zetu zishaingiwa na mtu ambaye hatumjui, kaingia kachukua mizigo yetu, kwa hakikisheni jamaa atoke hapo nje tumkamate. Lakini tayari ushachelewa, jamaa ashatoka nje, akapiga simu kwa yule jamaa aliyemwagiza kazi. Mr. Raven, mzigo nilete wapi? Akamwambia lete mzigo katika sehemu moja panaitwa Independence Plaza ambayo ya zamani ile. Kwa leta hapo mida kama ya saa moja moja hivi jioni ili tuweze kubadilishana hivyo vitu.
Hadi hapa Independence Plaza kama amefika maeneo hayo. Kuna wingi wingi wa watu kidogo akichekicheki, ikabidi atulie tulie hizo sehemu kwanza, angalie yule jamaa aliyemtuma hiyo kazi. Akasimama hapo katika sehemu moja junction ya barabara, anaangalia kushoto na kulia, naona hii sehemu mbona kama sielewi. Akatulia, akachomoa simu yake, akamtafuta Mr. Raven. Mr. Raven akamwambia, bwana, ingia katika sehemu fulani hapo jengo kubwa hivi katika dude fulani la maua, utabidi uache hiyo flash hapo yenye mzigo wote hapo. Lakini akiangalia kushoto na kulia, anaona imitaa ielewi elewi na isome some. Anaona watu wanamchungulia chungulia, ni kama wale watu wamebeba farasi wale wambea wambea. Wakati huu kuna watu wanampiga piga picha yani. Yaani hichi kitu tayari jamaa alikuwa kishakigundua mapema. Kwa hiyo ikabidi aingie katika ili jengo kama alivyoagizwa na alivyoelekezwa. Kuna jamaa hapa akatupa fegi huyo. Taratibu akawa anamfuata. Mus mus, jamaa akafika kwenye ngazi huyo. Kuna kamera hapa inamchukua hadi anapoelekea. Hatimaye ile picha inasafiri moja kwa moja katika njia za satellite. Mzee kama amefika katika ile eneo ambapo alishaelekezwa, akafika katika ile sehemu kuna maua maua hapo, anajua kabisa wananicheki, kamera zipo. Akatoa flash yake, akaangalia angalia, akaona chini kuna watu wanakuja, ni wale wale ambao aliwaona kule nje wale. Akaona yes, twendeni. Akatia flash kwenye mfuko, akutia pale alipoambiwa aweke, akaondoka nao. Wale majamaa wakawa wanakuja, ikabidi sasa atoke kule aweze kuondoka hilo eneo, maana tayari lishakuwa ni eneo la hatari. Siku na jamaa akamvamia, bwana, wacha mpe kichapo. Wacha niweke maiki yangu pembeni kwanza tucheki kichapo hapa ndani. Sasa huyu anakuja na huyu jamaa akashapiga, oya jamani, kuna mtu tupo chini, kuna mtu tupo chini huko tayari kashapigwa kitu, kashapigwa kitu. Jamaa tayari kashatoka nje kitambo na kashajichanganya na waandamanaji huko nje. Sasa kuna huyu jamaa anakuja kifalafala huko nje, anamtafuta jamaa, jamaa muone kana hiyo hiyo njia ulipopitia huko ndio yupo huyo jamaa. Anaambia huyu jamaa huku mimi simuoni, muangalie huko huko, yupo huko huko. Anapesa pepesa macho amuoni jamaa. Ikabidi sasa aingie ndani zaidi. Akamwona kuna mtu amevaa kofia fulani, akaona ehe, atakuwa ndio huyu jamaa. Na jamaa tayari kwa tayari kashamjua huyu mtu. Ehe, anachungulia chungulia, amuoni. Ah, jamaa akaona yes, huyu jamaa anayekuja huyu ana msaada na mimi, na mimi sina msaada naye. Hebu tuone mbele ataenda kupata nini. Jamaa akabidi amkokote kokote mwenzie, ui ui ui, anatoka naye nje. Ah, pole sana mwanangu. Si akaja kifala akamdaka, akamwambia we, kwa hiyo unaita ubabe au sio? Zikapigwa. Yaani hapo kilikuwa ni kisanga na nusu. Jamaa kamkaba akaona hapa nitakufa hapa. Ikabidi atafute kitu cha kumsaidia hapo ili aweze kujiondoa kwa huyo jamaa ambaye ameshamkaba hapo. Akamchukua nondo kamtia ya uso. Akampiga na wewe moja. Akamchomeka nyuma ya mgongo ikatokea mbele. Ikawa mwisho huyu jamaa hapa Nyamela hiyo. Akaona hawa mbuzi wamenizoea. Akaona ngoja nichukue simu yake. Haiwezekani huyu aje hivi hivi. Itakuwa kuna mtu amempa information mimi nipo wapi, muda gani, kwa hiyo ikabidi achukue simu yake. Akatafuta namba zile ambazo huyu jamaa kawasiliana nazo sana. Hatimaye anakuta yule mtu ambaye alimpa yeye kazi ya kutafuta yule mzigo ndio yupo katika hii simu ya jamaa kwa, akajua moja kwa moja huyu jamaa ndiye alimtuma jukumu. Akaona message imeandika chukua flash afu muue hiyo target ambayo tuliituma ikachukue mzigo. Ehe, jamaa akaona yes, huu ni upuuzi huu. Haiwezekani mimi nitumwe kazi afu huyu mtu anayetuma kazi pia ataka kuniua. Ikabidi sasa aingie mzigoni kwa ajili ya kulipiza kisasi. Haiwezekani mbuzi mbuzi kama hawa wamletee mambo ya ajabu afya wametulia. Kama nilivyokuambia hii ni short film ina dakika 13 tu, ni mwanzo mwisho, mzigo umeisha. Hatuna maneno mengi sisi, yani fupi tamu ndefu inakera.